Zidi kubarikiwa sana. Tuko mahali hapa kwa makusudi kabisa ya Mungu, maana siku hatujiamlii kuwepo. Wakati tunaamka na wengine wameshinda kuamka. Wakati unavuta pumzi, kuna watu wanavuta pumzi kwa mitungi ya gesi Muhimbili na Mloganzila. Kwa hiyo tuna kila sababu kulitukuza jina lake Mungu anayeumba mbingu na nchi. Hatuchukuli kawaida sisi kila siku Mungu anavyotupatia pumzi na uhai. Maana every day mwanadamu tunazidi kumuuzi Mungu na kwa vitu vingi sana kaza wa kaza, lakini anazidi kuachilia fadhili zake ndani ya maisha yetu. So tazidi kubarikiwa sana na kibali hiki kitazidi kuongozana na wewe. Kitabu cha Ezekiel 18 na mstari wake 23 ndipo ambapo nitaenda kuanza. Ezekiel sura yake ya 18 na mstari wake wa 23. Asante sana Kristo. Ezekiel 23 18 na mstari wake 23. Maandiko yanasema, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu, si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Tarudia tena. Ezekieli 18 mstari wake 23. Biblia inasema, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Si afadhali, asema Bwana Mungu, si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Agairi na kuiacha njia yake akaishi. Basi haya maandiko ameandika nabii ambaye anaitwa Ezekieli, nabii mkongwe sana wa zamani sana. Hizi nyakati ambapo Israeli alikuwa ameasi na kugeuka sana na kugairi na kukaidi maagizo yote ambayo Mungu alikuwa anawapatia, kwenda kinyume na zile 10 amri ambazo Mungu alikuwa amewapatia kuzienenda, kwenda kinyume na Torati ya Musa ambayo ilikuwa imeamrisha. Sasa huyu nabii ni mmoja wapo manabii ambao alifanya kazi kubwa sana, anaitwa Ezekieli, kutoa prophecy nyingi na kuelekeza watu jinsi ambavyo Mungu anavyowawazia kila siku kunapokucha, kila siku kunapokucha. Na kuwa so excited kusoma neno kwa sababu Mungu anasema, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mbaya? Kumbe wakati tunapozidi kuishi na kadri maisha yanapozidi kuendelea, Mungu mwenyewe afurahii na kifo cha mtu mbaya. Anasemaje sasa? Bwana Mungu anasema bali ni kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi. Agairi na kuiacha njia yake akaishi. Mungu anajua kwamba maisha ambayo tunayo ni ya muda mfupi sana. Katika viumbe ambavyo havitaki kuwa na nyodo ni mwanadamu, kwa sababu tunaishi kwa uchache na tunaishi kwa muda mfupi, na hustling zote ambazo mwanadamu anazifanya ni bure, kwa sababu hakuna chochote atakachokipata zaidi ya kurudi kwenye futi 6. Kwa hiyo unajikuta kwamba purukushani zote ambazo umefanya ni for nothing tu, ni kwa ajili ya kujiburudisha katika umri mchache ambao Mungu amekupa kuendana nao katika mitaa yako na kuspendi kote duniani. So hakuna jipya chini ya jua, vyote anavyovifanya mwanadamu ni ubatili mtupu. Sasa hizi habari njema ni kwamba Mungu anachohitaji wakati ambapo amekupa bonus ya uhai, ndipo nyakati ambazo unachohitaji kubadilisha maisha yako na kumfikiria Mungu sana katika lifestyle ambayo unaishi. Sasa bahati mbaya ni kwamba yupo baba mwovu anaitwa Ibilisi Shetani, ambao ni kubwa na maadui, ambao kila mwanadamu, huyu ndio adui yetu wa kwanza na sio mhubiri anayehubiri mahali hapa. Yaani adui ya kwanza kumjaji ni Ibilisi. Maana Ibilisi ndio anatukwamisha michongo ya kuingia mbinguni. Na kama angekuonekana tungemshushia mikong'oto ambayo akafa. Sasa bahati mbaya Ibilisi ni spirit. Ni jamaa ambaye alionekana katika physical, linaonekana by spiritual. Sasa iko hivi, Ibilisi ndio mtu mkwamishaji mkubwa katika maisha ya mwanadamu na mwanadamu kushindwa kuirithi pepo, wala si ndugu yako wala si jirani yako. Sasa Mungu anatushauri hapa, anasema kwamba apendezwi na kifo cha mtu mwenye dhambi, ni bora agairi na kuiacha hiyo njia, akaifikirie katika njia ya haki na ya kweli. Kuanzia before kabla Gen Z and Gen Alpha ambayo tunayo sasa, kuanzia nyakati za zamani, kuanzia nyakati za Torati kina Musa wapo, tunaona Mungu anatumia watumishi wake kwenda kuwasanua wanadamu na kuambia kuhusiana na kugairi ubaya na kuacha njia mbaya. Kitabu cha Yona tunakutana na nabii mmoja anaitwa Yona. Yona alipokea amri kwenda mji mmoja anaitwa Ninawi, kwenda kuhubiria watu habari njema. Wale watu wale mji sizani yamkini Yona alishawahi kwenda kuhubiri wakamkataa. Kwa hiyo Yona alijaa hasira kwa wale watu kwa sababu alienda kuhubiri watu wakashupaza shingo. So Mungu anampa amri tena kurudi Ninawi kwenda kuhubiri habari za uzima. Yona akagairi, akasema hao watu ni bora wafe kuliko kulisikia neno la Mungu. Kwa akapanda mali za kuelekea Tarshishi. Bado Mungu anazidi kuwafikiria watu wabaya ili wapate kutubu. Akiwa ndani ya merikebu bado Mungu anamhitaji nabii wake aende kusema neno la Mungu katika mji wa Ninawi ambao ulikuwa umejaa ubatili, umejaa uzandiki, umejaa mambo mabaya. Samaki likambugia kisha likambwaka katika ufukwe. Yona akaambiwa na Mungu, nenda Ninawi mzee, kahubiri habari za uzima. Yona akafika Ninawi akahubiri injili ya hasira ya Bwana, tubuni, Mungu atangamize siku na siku 40. Zile taifa zikamfikia mfalme wa mji wa Ninawi, akapigisha mbiu katika mji wake akasema kila mtu afunge. Wakafunga siku 3 hadi mifugo Funga ng'ombe, mbuzi zote zikafunga. Maandiko anasema Mungu akayasikia maombi ya watu wa mji wa Ninawi, kisha gagairi kwa ile hasira ambayo alikuwa nayo kwa ajili ya kuangamiza wale watu. Yona anapanda juu mlimani, anashangaa ni upendo wa Mungu kiasi gani alionao hadi kugairisha kwa mabaya ambayo watu wa Ninawi walikuwa nayo, kwa sababu renki ya mazambi ambayo Ninawi aliyafanya ilikuwa ni kubwa. Mpaka Yona anasema ni bora wafe watu kuliko kutubu, kwa sababu alikuwa amefanya ufuska wa kutosha. Sasa let me tell something neighbor, mkazo wa Kariakoo, God bless you mama. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Haijalishi watu wanasema nini kuhusiana na maisha yako. Yupo Mungu mkubwa ambaye anajali lifestyle lako ambayo unaishi. Na hizi ndio sababu ya Mungu kuagiza watumishi wake kila mitaa Kariakoo kuanza kujisema habari za uzima na kutamka habari za ufalme wa Mungu katika maisha yao. Yesu wetu Kristo ni mwema sana, na anachohitaji ni kila mtu atubu na kupata kuirithi pepo. Na hizi habari hatutaacha kuzisema kwa sababu tumeshuhudia kile ambacho Kristo amekitenda ndani ya maisha yetu. Na miaka 2025 wakati Yesu amekuja duniani, hiki ndio kitu ambacho Yesu alikuja kukihubiri na kukisema. Anasema tubuni na mpate kuamini Injili. Tubuni na mpate kuamini Injili. Tubuni na mpate kuamini good news. Tubuni na mpate kuamini Injili. Yesu Kristo alijua kwamba kama asiposema hilo neno kuna watu ambao watashikilia katika mazambi afu kisha ataukosa uzima milele. So Yesu amekuja kwa ajili ya kukupa breakthrough katika maisha yako kwa changamoto zozote ambazo unapitia. Ezekieli 18 ambayo nilianza kuisoma, maandiko yanasema kwamba Mungu hapendezwi na kifo cha mtu mbaya. Ni heri agairi aziache njia zake mbaya na ifikirie njia ya kweli ambayo inaweza kumsaidia katika maisha yake. Mfalme Kristo Yesu alipozidi kuhubiri habari za uzima, watu wengi walimsonga, waliokuwa na shida na changamoto nyingi, walikuwa wamefungwa na hila za ibilisi, walikuwa wamefungwa na mambo mabaya, walikuwa wameteswa na hila za mambo ibilisi. Baada ya kumsogelea Kristo aliwasaidia wagonjwa, waliponywa, wenye dhambi Yesu aliwatakasa, watu ambao walikuwa wanahitaji neno la uzima akawasaidia. Kwenye nyakati ambazo Yesu alikuwa anahitaji kupanda merikebu kuelekea katika mji mwingine, maandiko yanasema aliona kusanyiko la watu wamekaa kama vile kondoo aliyokosa mchungaji, akastopisha msafara. Kristo Yesu akahubiria habari ya uzima wale watu wa mahali pale. Hivyo bado neno la Mungu linatuthibitishia kwamba ni upendo wa Mungu Baba ambaye alimfanya Kristo akaja duniani kwa ajili ya kutusamehe, kufanya sanctification katika sura ya mwanadamu, ili sisi ambao tulikuwa tumepotea, Yesu atupe msaada katika maisha yetu. Bible inasema kwamba Mungu hapendezwi na kifo cha mtu mwenye dhambi, ni heri huyo mtu agairi na kuifikiria njia ya toba katika maisha yake. Rafiki zangu, Yesu Kristo ni halisia. Na hizi habari za Yesu Kristo tunazidi kuzinena kwa sababu tumeziona zikifanya kazi katika maisha yetu. Tukiziona zikifanya kazi katika maisha yetu. Na ndio maana tuandafiki kumtamka Kristo Yesu katika mitaa, kwa sababu lile tunalolishuhudia tumeliona, lile tunalolinena tunaliishi. Even if Yesu angekuwa hajafanya kazi katika maisha yetu, tusingepata ujasiri wa kupita mtaani na kumtamka na kuzisema habari zake. Maana vipo vitu vingi sana vya kusema kuliko Kristo. Lakini why tunatamka habari za Yesu? Ni kwa sababu tumethibitisha na tumeona amezifanya katika maisha yetu. Sasa haijalishi ni ubaya gani ambao umeufanya, baada ya kumwamini Yesu Kristo, matendo yako yote ya kale Yesu anasamehe. Korinto wa pili 5:17 Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Baada tu ya kumwamini Yesu Kristo, maandiko yanasema Yesu anasamehe na kugairi makosa ambayo ulikuwa unayatenda na dhambi ambazo zilikuwa zinakuzinga kwa wepesi. Miaka 6 kurudi nyuma, nikiwa mchikichini, sobe imedunda, methadone imedunda, nilikuwa addicted na marijuana na sigara moja inaitwa Barozi. Yesu akanikuta mchikichini, akanambia, mwanangu Medi, nina uwezo wa kukusaidia na kutoa kile na roho ambayo imekaa katika maisha yako. Nikampokea Kristo miaka 6 kurudi nyuma, nao niko Kariakoo mitaani na shuhudia hizi habari za uzima. Yesu akanisamehe na akaondoa kila roho ambayo ilikuwa ndani ya maisha yangu. Wanaambia wanangu nikurudi mchikichini, Yesu ni zaidi ya soba, Yesu ni zaidi ya methadone, Yesu ni zaidi ya addiction zozote ambazo mwanadamu anapitia. Kinachotakiwa ni kuamini Injili tu ili upate uzima katika maisha yako. Tumeona Yesu akitenda mambo mengi sana na vitu vingi sana, akiwasaidia watu wengi, wagonjwa, wenye shida.
Na changamoto, Kristo akiwapa breakthrough katika maisha yao. Mpaka nao Yesu anazidi kutenda. Waebrania 13 mstari wa 8, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Neighbor, kule mbinguni hamna dini. Unajua kuna baadhi ya watu wamejificha Kariakoo kwa dini, lakini wanagonga mizinga Kariakoo kila siku, wanamuuzi Mungu. Unaweza kushangaa mtu kavaa kibandiko hapa, lakini asubuhi kamoka cigarette. Muda huu kasha kutukana na ana sigda. Kashika Biblia lakini jana katoka kuzini. Sasa umeona ubaya ambao tunao Kariakoo. Kwa shida sio kwa na dini. Shida ni kuishi maisha matakatifu mitaa Kariakoo. Maana hata ibilisi hiyo dini yako haiogopi. Na ndio maana una kanzu na bado unatukana. Hatishiki na vazi. Umeshika msahafu au umeshika koti, umevaa vizuri la Kikristo, lakini bado unagonga mizinga mitaa Kariakoo, bado unamkera Mungu every day. Sasa ni nani atakayetokuwa na ubaya? Kristo Yesu aliubeba msalaba wake na kuelekea Golgotha fuvu la kichwa. Akiwa juu msalabani anasema Eloi Eloi lama sabakitani, anaikamilisha roho yake mida saa 6 mpaka saa 9 mwanaume anakata roho. Anasema Baba, imekwisha. Nitukuze kwa utukufu ambao ulikuwa nao kabla misingi ya dunia kuwapo. Baada ya kusema sasa imekwisha, Isaya aliona ile mauti. Isaya akatabiri 53, aliyabeba majeraha yetu, alibeba dhihaka zetu, akabeba magonjwa yetu, na akakupigwa kake Yesu Kristo sisi tumepata kupona. Akiwa juu msalabani, Yesu Kristo anatamka maneno, anasema sasa it is over. Anamaanisha kila kitu kimeisha. Now kuna kitu kinachoitwa neema, grace. Kwa mtu yote inapata kumzukia hii neema. Atakayeamini habari za uzima anapata uponyaji na anapata msamaha wa dhambi katika maisha yake. By the way, habari za Yesu ni nzuri sana, ni mfano wa sega la asali katika kinywa cha mwanadamu. Kila ambacho tunakitangaza tumekiona. Yesu amefanya mambo ya ajabu sana katika maisha yetu, ametenda vitu vingi sana vya kutosha, na ndio maana hatuogopi kuzisema habari za uzima, habari za Yesu. Haujachelewa sana neiba, haujachelewa rafiki yangu, bado Yesu anahitaji akusaidie. Akiwa juu msalabani, mwanaume kushoto kwa kuna mwizi mmoja, kulia kwa kuna mwizi mmoja. Mwizi wa kwanza alibana pua akamtusi Yesu, akasema waliokaa wengine tiokoe naye msalabani, jua kama ni mwana wa Mungu. Yesu akanyamaza, maana mpumbavu usimjibu, ukimjibu umemproud. Akanyamaza, maana anajua jamaa anaongea nonsense. Yule mwizi wa pili akajua kwamba hapa mimi nikikata moto kuzimu kunaniita, kwa sababu nimefanya mambo ya ajabu na ufusi katika nchi ya Israeli na anastahili kupata hukumu. Akamgeukia Kristo akamwambia, Bwana nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Bwana, kitendo cha kumwita Yesu, Yesu anaitika. Maandiko yanasema niite nami nitakuitikia. Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasema niite nami nitakuitikia. Unapomwita Yesu katika changamoto zozote huwa anaitika. Yule mwizi akamwita Yesu akaitika. Yesu akamwambia, sikia nikwambie, leo hii utakuwa na mimi peponi. Leo hii utakuwa na mimi peponi. Yule jamaa alipata bonus ya kuingia mbinguni free. Yaani siku nikienda heaven nitamtafuta huyo mwizi. Alichanga karata zake vizuri na kuramba garasa. Sasa hizi habari ni very amazing sana kuzisikia mkazi wa Kariakoo. Yesu Kristo anaponya. Yesu Kristo anasamehe dhambi. Yesu Kristo anaokoa. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa kila mwanadamu. Warumi 10:13. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Yaani kila atakayemwitia Kristo katika kila changamoto atasaidiwa. Oh, hizi ni good news. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, na hili ndio agizo ambalo Yesu anawapa wanafunzi. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Yudea mpaka misho ya nchi. Kuanzia Kariakoo, mtaa wa Raha, mtaa wa Nyamwezi, mtaa wa Swahili, mkiwaambia watu kuhusiana na habari ya kuripenti, kutubu na kumfikiria Mungu katika maisha yao. Matendo ya Mitume sura ya pili, wanafunzi wanatoka wanaenda kuzisema habari za uzima. Tunapomzungumzia Yesu hatuzungumzii dini. Na hapo ngoja niweke sawa. Tunapomsema Yesu hatuzungumzii dini, tunamzungumzia Kristo ambaye ana transfer, anapenya katika kila aina ya dini. Na ndio maana Yesu kila mtu ambaye atamuitia anamuitikia, hana ubaguzi wa dini. Yeye si mwanadamu. Unajua sometimes binadamu unatutenga. Oh, mimi Mkatoliki, mimi Mlutheran, oh, mimi Shia, mimi Ahmadiyya. Tunapishana sisi wenyewe, tunasagana sisi wenyewe. Sasa Kristo hakuja duniani kwa sababu ya kuanzisha dini mpya. Alikuja kuleta kitu ambacho kinaitwa salvation, wokovu katika maisha ya mwanadamu. Na ndio kitu anachotupatia uinjilisti, na kila mtu ambaye amemwamini Kristo anaitwa mwanafunzi wa Kristo, yani Mkristo, kuzisema habari za Kristo Yesu katika kila nafasi ambayo atapata na kuwashuhudia watu jinsi ambavyo Yesu ametenda kazi katika maisha yake. Oh.
Habari ni njema wakazi wa Kariakoo. Yesu anawapenda sana. Na muda huu ambapo naenda kumaliza kwa ajili ya kushifti kuelekea mitaa mingine. Tambua kwamba Yesu Kristo anakupenda na anachohitaji ni akusaidia tu ndugu yangu, na akupe tumaini katika maisha yako. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yetu na ana upendo mwingi ndani ya maisha yako. Na hivi sasa ambapo naenda kuhitimisha na napoelekea mitaa mingine, namna kumpokea Yesu ni very simple. Warumi 10:9 Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako kwa Mungu alimfufua katika wafu, utakuwa umepata wokovu, salvation. Maana kwa kinywa mtu kiri na kwa moyo mtu amini hata kupata wokovu. Jina la Bwana litukuzwe mahali hapa. Na wakati ambapo nitaenda kuimba na after hapo nitaenda kuhitimisha na kuelekea mitaa mingine. Tambua kwamba Yesu Kristo anakupenda sana.